Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, mipaka ya hifadhi. Katika watu ambao kwa kweli wana mambo mengi ya kulalamikia ni pamoja na Tarime vijijini. Eneo la kata ya Nyanungu, kata ya Goronga, kata ya Rukoba, kata ya Kwihancha ni maeneo ambayo kumsikia mtu amepotea yani si ajabu. Kwamba watu wamechukua ng'ombe za watu wameenda kupiga mnada mchana kweupe sio ajabu. Kwamba mtu ameliwa na fisi sio ajabu. Kwamba kamati imeundwa na hakuna majibu si ajabu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alikuwa na nia njema, na Mheshimiwa Rais Mama Samia ameunga pale pale, ametoa maelekezo akafanya maamuzi. Yaani mawaziri wanane mnashindwa kwenda kusikiliza wananchi wenye migogoro, mnaenda kukaa Musoma kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kweli? Mnashindwa kwenda site, mnasoma beacon ambazo yani nyinyi mmepokea taarifa ya Senapa. Yaani mimi Waitara namlalamikia hapa Amali, alafu wewe unakuja unachukua taarifa za Amali unanihukumu nazo. This is not fair. Sio sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulitarajia sisi wote na migogoro, viongozi waende wakae chini, mbunge awepo, diwani awepo, mkuu wa mkoa awepo, DC awepo, wananchi wawepo, tuseme migogoro, tutatue changamoto. Hii habari ya kujifungia na kutuandikia taarifa sio sawa sawa. Nyie mmeenda Musoma, Mheshimiwa Waziri ulikuwepo pale Musoma. Haukwenda Nyanungu, haukwenda Goronga, haukwenda Kwihancha, haukwenda Nyarukoba, lakini wataalamu wako wamewaambia wananchi mbunge wenu alikuwepo, alishirikishwa. Wataka nyumbani kwangu wachome moto. Na kama mkienda mkaweka beacon mkahamisha watu, mbunge maana yake umeridhia watu wahamishwe. Lakini kama ningekuwepo na wananchi wakawepo, wale wananchi wamezaliwa pale miaka 80, miaka 70, wanajua mipaka yao, wangesaidia maelezo Mheshimiwa Rais kwa nia njema afanye maamuzi watu waishi. Kwa kweli hakuna maendeleo kule. Sasa kumekuwa na chuki kati ya watu wa hifadhi, wananchi, viongozi, hapaeleweki. Duniani hatupo, ahera hatupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tusaidie vizuri. Sio sawa sawa kwa kweli. Na migogoro imekaa muda mrefu sana. Ukiongea kila mbunge hapa analalamika kila kona. Hawa mawaziri ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu ili bunge hili mambo yote ambayo yamekaa muda mrefu, malalamiko ya majimbo mengi, ya wananchi wengi, bunge litoe muda maalum wa changamoto za kutatuliwa. Tusiwe hewani hewani. Kama tuwapa miezi 6, Mheshimiwa Waziri akafanya kazi na wenzake, alete majibu kwenye bunge. Kwa namna ilivyo kila mtu anajisikia. Nilisikia nauliza eti watu hawana hela ya mafuta kwenda kule Nyamongo. Hawana hela, eti mtaalamu hana hela ya kwenda kule kuangalia migogoro ya wananchi. Wananchi hawa ili tuongoze vizuri, lazima tuwasikilize, lazima tutatue changamoto zao. Usipofanya hivyo itakuwa sio sawa sawa. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro ya wakulima na wafugaji. Hii wizara kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri akifanya kazi vizuri na wenzake, na uwezo huo anao, labda maamuzi tu. Ni muhimu sana kwa sababu haiwezekani wabunge wa bunge hili, unajua watu wanauana kule. Mwenye ng'ombe ni adui wa mkulima, mkulima ni adui wa mfugaji, na sisi ni viongozi, serikali ipo, sheria ipo, ardhi haipangwi. Hii haikubaliki. Lazima watu wetu waishi kwa ustaarabu. Kama kuna mtu anafuga, tujue wapi wanafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo, maeneo yatengwe. Kama kuna sehemu watu wanalima, tujue wanalima sehemu hiyo, iende. Ndio uongozi wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa sawa kama tunakaa hapa watu wanauana, Watanzania wenyewe kwa wenyewe wanauana, watu wale wale, jamii ile ile, alafu kuna mbunge, kuna diwani, kuna viongozi. Sio sawa sawa. Lazima tukubaliane, maeneo yapimwe. Wale wafugaji wale sio maadui wa wakulima, ila viongozi tuchukue nafasi yetu, tupange mipango vizuri. Watu wanayefuga ng'ombe afuge, au mfugo wa aina fulani afuge, anayelima alime, ili tuuziane. Kwa hiyo tunahitaji nyama, huyu anahitaji chakula, kuna shida gani? Tupangane Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili ni muhimu sana.